Baraka Ngemba. Kamati ya viongozi wa dini ya mkoa wa Dar es Salaam imetayarisha kitabu cha kupinga mauaji ya tembo na faru kwa kutumia aya za Quran tukufu pamoja na maandiko matakatifu ya Biblia, ambapo kitabu hicho kinataraji kuzinduliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli tarehe 10 ya mwezi huu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh Alhadi Musa Salum amesema kitabu hicho ambacho kinatarajia kusambazwa katika nchi mbalimbali hususan China, kutokana na kwa soko kuu la meno ya tembo na faru, kitaandikwa katika lugha tofauti, huku nakala zaidi ya milioni 2 zikitaraji kusambazwa.
Uzinduzi huu ambao tunautaraji kwamba utafanyika siku ya tarehe 10 kama nilivyosema, ni uzinduzi ambao utawapa fursa wa Tanzania kuona kwamba viongozi wao wa dini nao wanapambana pamoja nao juu ya swala zima la ujangili, kuona kwamba ujangili ni swala ambalo linatuumiza sote. Ujangili unatuumiza sote na haukubaliki.
We believe that it will have a profound effect on the way that the people of Tanzania think of wildlife, the way that they associate the conservation of wildlife with the Bible and with the Quran. I'm sure you'll all read it and you will see that there are many instances in both the Quran and the Bible where God speaks about the need to take care of animals.
Kuwasaidia authors kuandika hii kitabu. Ameongea kwamba hapa Tanzania tujawahi kufanya kitabu kama hii, ni mara ya kwanza, na ni vizuri kwamba tumechukua passages, verses kutoka kwenye Biblia na Quran, na tumeongea mambo kuhusu jinsi Mungu ameomba sisi wa Tanzania tutunze wanyama wetu. Anashukuru sana na amefurahi sana kuwa pamoja na Interfaith Committee ya Dar es Salaam kuweza kusponsor na kuandika hii kitabu.